Majengo, karibu. Karibu. Shikamoo.
Marahaba, babako yupo?
Vipi mama, kuna nini?
We acha tu. Afadhali mzee Majengo nimekukuta.
Kulikoni?
Mzee na matatizo.
Ya nini tena?
Omari kaweuka kabisa. Sijui anataka kuingia uchizi.
Anavuta bangi?
Hapana.
Anakunywa pombe?
Sijawahi kumsikia.
Mbona ni vitu vya watu?
Sielewi.
Diana. Diana.
Abeba.
Hebu niletee viatu vyangu kwanza mara moja. Nisikilize. Bibi amekuja. Omari amepata na matatizo ya wazimu. Mpaka dakika sasa hivi haieleweki mtu huyu kakimbilia wapi. Maana kapata na nukuu kauli kutoka kwa mama yake. Hatujui kakimbilia wapi. Sio vizuri.
Ndio.
Sasa wewe utabaki hapo kwa sababu ya mkubwa atasikufundishi. Kwanza tuondoe mibatakoni tupate kwa kitako ili tuweze kuondoa wa mguuni. Sawa mama?
Sawa.
Masuala mengine tena wewe ndio utajua hapa.
Makutano yapi?
Vipi?
Omari kaja, kagonga mlango. Natoka ndani tu, ananiona mimi anakimbia.
Oh, haya sasa majanga. Mtu anakuja mpaka nyumbani alafu baadaye anakimbia inakuwa kuwaje?
Mwenzio nimechanganyikiwa, sielewi hata nianzie wapi.
Hilo lisikupe tabu. Ondoa joto. Kwa kuwa niko tayari nishajiandaa natoka na kwa kazini. Nenda kazini mara moja. Lakini nikitoka kazini tuelekea kwanza mimi nyumbani kwako.
Sasa usichelewe.
Ah, mimi sichelewi.
Kwa sababu mimi nakutegemea wewe. Hamna mtu yote anayemtegemea zaidi yako wewe.
Najua.
Nadhani wewe unalifahamu.
Bila shaka.
Sasa nenda, mimi nakusubiri nyumbani.
Usiwe na hofu.
Sawa.
Ah, sawa. Mama Omari.
Bea.
Unapotaka kuondoa tatizo, kwanza ukubali matatizo ili uweze kuondoa tatizo. Lakini kwa haya matatizo unayofanya wewe sio dawa ya kuondoa tatizo. Hapo huondoi tatizo, bali hapo unaongeza tatizo.
Mzee Majengo.
Naam.
Unamaanisha nini kuniambia hivyo?
Maana nakuja sasa hivi umekuwa sio mtu wa kula, si mtu wa kunywa, si mtu wa kufanya kitu chochote. Wewe upo upo tu ili mradi kisa sasa hii inakuwa kuwaje hapo huondoi tatizo. Hapo bali unakaribisha matatizo. Utakuja kupata vidonda vya tumbo mpaka vidonda vya kichwa.
Mimi sina hamu ya kula, sijisikii kula wala sijisikii kunywa maji. Yaani nipo nipo tu, sielewi mwanangu yukoje huko aliko.
Sasa utakuwa unaishi vipi namna kama kimungu, kazi kubuguja nafaka tu basi, ili mradi mambo yanakwenda hivyo hivyo tu, si mtu akula si mtu akunywa. Hapo huondoi tatizo. Hili jambo maadamu ushaliacha kwetu au ushaliacha kwangu mimi, tafadhali nakuomba liachie mimi. Mimi nitajua njia za kuingia na za kutokea, tunahakikisha wazi mpaka ile jambo linakaa sawa sawa. Haya yote yatakwisha, wala kuna tatizo.
Haya sawa, nimekuelewa.
Umeona vizuri? Tafadhali nakuomba kuwa huru.
Sasa ndio umefanyaje? Hebu twende bwana.
Nimechoka.
Sasa mnamchokea nani? Ili jukumu letu wote mimi na wewe. Sasa rafiki yangu ukishasema umechoka, mbona nikisha tamaa? Kwa sababu ni mwenye jukumu zito zaidi kuliko mimi. Maana kufanya nini? Support tu. Sasa ukiwa namna rafiki yangu si hatari hiyo. Sasa sikiliza, tusisumbuane vichwa. Wewe sasa ndio safari yako, mimi nauliza. Mimi bwana. Wewe niache tu. Niache tu. Sasa kitu gani? Kumbe hata kukimbia unaweza.
Basi nisamehe bwana. Nisamehe
Twende bwana. Ili jukumu letu sote. Sasa wewe rafiki yangu unakwenda unakata tamaa namna hiyo maana yake nini? Kitu kingine wewe jikaze.
Twende. Anakuja, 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 anakuja. Anakuja, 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 anakuja. Anakuja, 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 anakuja.
Wewe ndio unajiita Shalo Kichaga?
Hey, mimi ndo Shalo wa Kichaga.
Yaani wewe ni mjinga, ni mpumbavu wa hali ya juu. Mambo unayofanya hivi kwani vitendo unavyofanya hapa ni vizuri? Sisi tunahangaika mchana kutwa kwa sababu ya mtu huyu. Wewe unamchukua hapo unamfanya kama sanamu katika biashara zako. Ina maana kwamba unamjeruhi akili makusudi yule ili mradi wako wa biashara uendelee vizuri hapa, sio?
Liangalie kwanza. Jitu kubwa lakini akili ndogo. Wewe wa kumchezesha mwanangu mchana mchana hapa unamwagisha mauno. Huna hata chembe ya huruma.
Nisikilize kwanza mamangu, nisikilize basi.
Akusikilize nani?
Nisikilize, nilikuwa nampeleka ndombolo ya somo.
Hakuna cha kukusikiliza hapa, unachoongea ni utumbo mtupu. Mimi nikusikilize wewe mara gani?
Ndombolo ya somo. Unajua nyinyi mnakuja mnapopo.
Unajua kitu gani? Mambo unayofanya sio mazuri, mimi binafsi yangu siyapendi. Kitendo unachokifanya sio cha kiungwana. Yule ni binadamu kama binadamu wengine. Hivi kwanza kama ungekuwa ndio pale au ndugu yako ungefanyaje katika lile? Hapo ndio mkuta anachezeshwa kama vile. Wewe ingekuingia akilini hiyo.
Ni baridi tu, baridi. Yes.
Utaomba kijinga eh? Sasa tunakwambia hivi, yule awe salama na awe mzima. Wewe wako.
Twende mama.
Utajua mwenyewe bwana.
Unasemaje? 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 Sasa kitu ambacho mimi ninachokueleza wewe, kitu ninachokueleza. Jua la leo kama tutaliona tena jua la kesho, mimi nahama hapa.
Usinitishe.
Mimi ndo ninakwambia.
Usinitishe.
Wewe bado utakwambia ni tutakuja hapa, sije sisi wazao hapa. Wewe utakutamba kijinga hapa. Wewe kichako achana na sisi wazalamu huku tutaona.
Baridi tu.
Dalili umekuja umetukuta tutaondoka utatuacha. Tunakwambia usiku wa leo wewe kama utakuta salama wewe.
Baridi tu. Usinitishe mzee wewe. Mna chale mpaka kwenye meno. Mna chale mpaka kwenye kucha wewe. Mna chale nyingi.
Sawa, tutaonana.
Baridi tu.
Utahama hapa wewe.
Utahama kijiji hicho. Kiboko tumewala.
Nitakwambia wewe tulia.
Baridi tu.
Nimekaa kisu.
Hivi mume wangu una akili kweli? Eh? Mambo gani yako unayafanya hapa?
Nisikilize mwanamke, nisikilize. Nisikilize, mimi na akili zangu timamu. Kwa hiyo naniona mimi ndondocha eh. Au unanichukuliaje kwa mfano? Unanichukulia mimi kama kolo eh. Unanichukulia kama bwege mtozeni eh. Unanichukulia kama vala eh. Nisikilize bwana wewe. Usinione kama mimi mjinga, kama mimi mjinga. Yule mtoto anachukua vitu vyangu. Anajua mimi nimewekeza kitu gani hapo kwako. Anajua mimi nahangaika vipi kwa ajili yako. Hata kama unataka kuchukulia kama mdebwedo, mwaka huu atakoma. Tena yule mganga amemkosea tu. Wala tangemuua tungekula ubwe, tungekula ubwe, tungekula ubwe chetu. Angemuua tu.
Utajua mwenyewe bwana, hujatenda haki lakini kabisa.
Unajua Saiba, maisha yetu ya sasa hivi yana changamoto.
Ndio.
Maisha magumu. Sawa. Hata zile dewaka sasa hivi mtu anachagua kumpa dewaka.
Ndio. Naenda kwa vidole.
Mnakaa tu. Kuacha kufanya kazi, mnakaa tu. Mimi naona narudi kazini. Narudi kazini. Mathayo mstari wa 3 unasema atokula juani atalala kivulini. Mnakaa tu, kuanzia asubuhi mpaka jioni mnakaa tu, hamfanyi kazi yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Endeleeni kukaa. Mimi naendelea kufanya kazi milele kwa milele. Amen.
Swahili. Mbona naona machozi yanakudondoka?
Yule ni rafiki yangu mpendwa, kama unavyonifuata mimi na wewe. Afadhali wewe kuna muda tunakosana, lakini sio Omari.
Ndio.
Omari kinachomsababisha yule mke wa mtu.
Maskini.
Hata wewe mimi nakusihi usipende vya watu. Vya watu si mumu. Lakini mna kauli yenu na misemo yenu. Mna maziwa yako nyumbani. Matokeo yake ndo yale yale, labda maziwa, lakini amuone huruma.
Kwa alikuwa mshikaji wako sana.
Mshikaji wangu wa damu.
Na nasikia alikuwa anapiga kazi.
Mama yake muda wowote nikitokea tatizo nyumbani ananiambia bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Nampiga kazi mzuri, lakini kinachomkosti wake za watu na mke wa mtu sumu. Ndio.
Pole sana.
Kwa hiyo inanigusa kiasi fulani.
Pole. Kawaida tu.
Ona sasa, si mara 10 angemuua Omari ili kuliko kumuona mtu ambaye unayempenda alafu yupo katika mazingira ya hivi. CHIZI unauma, CHIZI unazalilika haswa, unazalilika mwanadamu, unazalilika, una thamani. Sasa hivi nani atamuita?
Pole mwanangu. Jamaa kawaida.
Ndio hivyo. Na wewe nakushauri usipende vya watu.
Nakusikia brother.
Cha mtu sumu, acha.
Sawa.
Tena acha, acha, acha kabisa, acha.
Nakusikia brother.
Mama, huu ujio wangu kutaka kujua hatima ya Omari. Maana Omari anateseka vile. Kusudio langu tumpeleke hata kwa mganga. Manake hile sio hali ya kawaida kuishi mwanadamu. Kwanza ananyanyasika, anadhalilika, anapata tabu, kila tabu. Sasa yule anahitaji kusaidiwa mama. Kiukweli, kiukweli, kiukweli.
Nashukuru sana kwa wazo zuri ulilolitoa. Tatizo mimi nililo nalo mwanangu, hapa ndani sina hata 10,000. Na waganga wa hapa mjini wakikuona tu umefika pale, wanajua hapa pesa imeingia. Sasa mimi sina pesa, namsaidiaje mwanangu? Na hali yangu nimeanza kuhangaika siku nyingi kuitafuta pesa, lakini bado pesa kwangu imekuwa ngumu. Na leo inaniuma sana mimi mwanangu anapoteseka. Inaniuma sana. Mtoto mwenyewe nikifikiria ni yule yule. Sina mtoto mwingine kama unavyoona.
Mama, hilo mimi nalitambua. Lakini kukosekana kwa pesa sio kwamba kukosekana kwa kumsaidia Omari. Sawa, pesa hatuna. Kwa hiyo hata msaada Omari sisi hatuwezi tukamsaidia.
Mwanangu, hapa tatizo ni pesa.
Hakuna jinsi, kwa jinsi ulivyozungumza kwamba tatizo pesa. Haya, ila mimi naondoka. Nenda kwenye mizunguko yangu huko.
Sawa.
Sasa baba, unajua mimi kuna kitu ambacho kinaniumiza kichwa.
Kama kipi?
Unajua namuonea huruma sana mama Omari. Unajua mama Omari Ni mtu ambaye kabisa unaona kabisa ameelekea kwenye kupagawa. Yaani sana sana unavyokuwa wewe haupo, akija pale nyumbani kitendo cha kugonga hodi akisikia haupo. Ni aye akishusha miguu yake chini, yaani unamwonea hadi na huruma. Akipita huko barabarani huko unaona yaani hata mtu ambaye amfahamu kabisa anajua huyo ana matatizo ambayo amemkumba.
Tatizo la mama Omari ni mtu wa kukurupuka, ni mtu wa pupa. Nimeshajaribu sana kumweka kitako, nishamnasihi sana, nimeshampa rai nyingi sana, nimeshampa siasa nyingi sana, mambo mengi mbalimbali nishamuelezea na kumfanyia. Lakini sasa bado anakuwa na ule mlipuko. Yaani mpaka kiasi hata sijui nifanyeje sijui.
Sema mimi kwa na wazo moja. Hivi unaonaje labda mkampeleka kwa mtaalamu? Afu mjue tatizo nini, kama inawezekana kushughulikiwa katibiwa, atibiwe kwanza.
Mwanzo wako hadi marudio. Sasa tushapita moto huo. Yaani moto sasa tumeshapita huko. Tushawaza mambo hayo hapo hayo vya kutosha kabisa na nini. Hivyo mpaka sasa hivi hapa nilipo hata sielewi sisi tunafanyaje. Kila atapatikana tu.
Mngempeleka kwanza huko kwa mtaalamu. Maana hapo kuna mawili. Aidha yeye mwenyewe au binadamu. Najua binadamu, hamna binadamu ambaye anapenda maendeleo mwenzie. Tumeumbiwa na roho tofauti sisi baba.
Kwani mama yake Omari mwanga?
Sijamaanisha hivyo. Yeye mwenyewe, aidha yeye mwenyewe labda msongo wa mawazo, kuna vitu vingine ambavyo vimemsababishia, au labda watu wake wa karibu, au kuna mtu labda alipishana naye. Hiyo nayo inawezekana.
Unajua bwana, vitu vingine na bangi vile inaweza kachangia. Inawezekana piga hata bangi anavuta leo mali. Kwa sababu wewe kwanza uso wako unaionaje? Mtu ana uso kama limao, kweli? Mtu ana uso utadhani jiwe. Hajakuuliza swali, unaanza kutoa maelezo. Wewe ni kama balaa.
Hamna baba, ndivyo alivyoumbwa, sasa atafanyaje? Ndio hivyo alivyoumbwa.
Basi mimi ninachosema tu ni kwamba hapa ni kwamba Mungu huyu mtu apatikane, na mimi nasema kwamba atapatikana.
Ni kweli.
Tukishapata basi masuala mengine yote kila kitu hapo kitakwenda sawa sawa. Wala hakuna joto.
Sawa kabisa.
Nadhani unaelewa vizuri.
Nimekuelewa baba.
Isipokuwa sasa yule mzee mwenzangu pressure zimekuwa nyingi mno.
Ni kweli.
Pressure zimekuwa ziko juu sana kuliko maelezo.
Sana.
Sina tatizo.
Timu yako mbovu.
Mbovu wapi mwanangu?
Ah, mimi simuona jana anapocheza.
Ile pale hamna pale refa kabeba jamaa wale.
Ah, refa kabisa.
Lakini vile watu wakuwapiga kabisa.
Ah, hakuna kabisa, mtakaje mpaka mwisho naona kabisa.
Mimi ndio nakwambia wale jamaa wa Kongo wale wakipata na ile sasa hawezi kucheza. Balaa tatizo mwaka huu.
Hiyo utopolo, hiyo utopolo bwana babu, mmejipanga wapi?
Tumejipanga baba.
Nasubiri tarehe 19 sasa kufanya.
Tumejipanga nakwambia.
Umesikia? Wenyewe utopolo niwaambie. Umeona jana tu kidogo tu.
Hamna mwanangu. Utopolo wapi refa kabeba mwanangu?
Ah, wabeba wapi kia kidogo mnazunguka.
Refa kabeba ile.
Watu wachezaji wote wenyewe wana afya rafiki yangu.
Ana wapi? Naona nyamna kibu tumechukua Manara nini?
Ah, sasa Manara mbona?
Na usubiri sasa jamaa akichukuliwa wale wakimaliza kucheza minanili yao kumaliza kama wale wageni waliofungiwa wale wakija pungui 5.
Kapumbu yeye anachomeka mbele ya Manara rafiki yangu.
Ile bahati mbaya tu.
Ah, bahati mbaya hii.
Ile bahati mbaya tunakwambia.
Eh?
Ile bahati mbaya.
Shoot. Nitakushoot. Nahitaji malaya. Nitakushoot. Nahitaji malaya. Nahitaji malaya sana. Yo.
Wewe kwani sio mali?
Mwanangu ndio huyu jamaa.
Kwani kimemkuta nini?
Katembea na mkajama ile shala kichaga yule mza genge pale.
Ah, yule muuza genge ndio kamfanyia hivi.
Ndio kafanya hivyo mwanangu.
Ah. Sasa si bora angemkaa kaongea naye tu akaisha kuliko kumfanya hivyo, ni kama anateseka.
Mwanangu. Ndio hapo ndo tujifunze sisi vijana kutembea na katu ni mwiko, ni sumu.
Ah. Kweli blaza, lakini sasa inakuja vipi? Yaani wewe sasa hivi yani bora uwe ukachukua hata wanawake walioshindikana huko wa malaya wanaojiuza kidogo, unaweza kuwa ikakupa aweni ya wewe kufanyaje? Kupata matatizo kama haya.
Sawa ndio hiyo mwanangu.
Umeona, kwa sababu unaona mchizi anakuhangaika, umeona.
Nauma.
Mimi leo imeniuma binafsi.
Hata mimi imeniuma sana.
Sijapenda kiukweli.
Poa mwanangu.
Na ndege. Anaondoka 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 na ndege. Hey! Huyo anakuja! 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 Kelele! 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 Usirudie tena, usirudie tena. Nitakuchapa.
Samahani bro.
Masha.
Baba.
Safi safi. Safi.
Bwana samahani. Tunamtafuta ndugu yetu kibonge kibonge cha mtu hivi black, sawa. Akili yake sio kama hazijatengemaa, haziko sawa kwa kiufupi. Hivi nimekutana naye huku ulipotokea huku?
Kwa kweli sijamuona. Ila kuna mtu nimeshana naye. Nilipomuona kama kidogo akili hana vizuri ila akavaa dela. Sijui itakuwa ndo huyo.
Hapana. Je, sisi kavaa taulo?
Sijamuona.
Twende.
Twende.
Ah, kwa nini?
Kula matunda, kula matunda. Kula matunda buyu, pilipili, kula matunda. Kula matunda, kula matunda. Kula matunda, kula matunda. Kula matunda, kula matunda. Kula matunda, kula matunda. Matunda yanapita, mapapai, maboga, kula matunda. Yanapita. Yanapita, kula matunda. Wenyewe, wenyewe kula matunda, kula matunda. Maembe, maparachichi, mananasi, kula matunda, kula matunda wewe. Matunda yanapita. Kula matunda, kula matunda, kula matunda. Kula matunda. Leta ifungulio, leta ifungulio. Leta ifungulio, kula matunda.
Mama Omari. Mama Omari. Wewe. Wewe matatizo gani?
Hapana. Mambo haya yameniingia sana rohoni. Ina maana mimi sili, silali, hata akili yangu haikai sawa.
Hayo mawazo kwa sasa na mleo ndugu yangu unaweza ukaja ukafa bure. Usipende kwa sasa na utakuja kujitia matatizo mengine bure bila sababu ya msingi uje kupata vidonda vya macho bure. Sio kitu kizuri. Sasa unajua unanivunja nguvu hata mimi unanitia unyonge. Eh? Yaani unakaa hapo unawaza tu nyingi kila wakati kama dhuluma kiwanja kweli. Yule mtu bado yu hai.
Sasa naomba mwenzio niko mbali sana. Kwani mimi usiku silali. Muda wote mimi mtu wa mawazo tu. Sasa bora twende basi.
Punguza mawazo. Kwa sababu unanionyesha tamaa sasa unanikatisha tamaa unanivunja nguvu juu.
Hapana, twende.
Hebu twende.
Nisaidie.
Naondoka.
Naondoka. Bye. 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 Bye.
Mwache.
Niache kanisani. Niache kanisani.
Taenda.
Niache kanisani.
Taenda.
Utaenda ndugu yangu. Ngoja kwanza nitaenda.
Ndio viatu vyangu kwanza mama. Hata mtu mmoja bwana.
Niache kanisani. Niache kanisani. Niache kanisani.
Tulia mama, unaweza kuumia.
Niache.
Utaumia.
Vipi mzee Majengo?
Bana atapatikana. Sasa sijui mwa mtandao, sijui vipi, sijui make.
Hapatikani. Sasa tunafanyaje? Mimi nitaiweza hii ngondo?
Na wasiwasi huyu atakuwa kama simu yake hakuweka chaji basi kaenda sehemu sio kwa minara. Lakini jioni ya leo nitafanya mawasiliano. Nikimpata tu kesho asubuhi sisi tunampeleka. Kwa jambo dogo sana ile kwa jambo litakuwa limeisha hili.
Haya.
Sio vizuri. Msio joto, tumpeleke ndani.
Hii ngondo mimi nitaiweza kweli mzee Majengo ngondo hii?
Atawezekana tu huyo.
Kanisani? Kanisani.
Huko.
Kanisani.
Twende baba. Twende baba.
Umeona mtumbu unatembea nje? Umeona mtumbu unatembea nje? Umeona mtumbu unatembea nje? Nikitoka zangu hapa mimi kanisani. Kanisani naenda. Naenda kuokoka. Nataka nione ufalme wa Mungu. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Hao. Hao wanakuja hao. Mbona wanakuja wengi? Kabeba jeneza. Kabeba jeneza yule. Kabeba jeneza. Kabeba jeneza jamani, kama ile. Ingia ifungue. Ingia ifungue. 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 Kabeba jeneza. Kabeba jeneza ifungue. Kabeba jeneza anakuja huyo jamani, mimi naenda kusifu jamani. Kabeba jeneza. Umeona? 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 Usiniguse na corona. Usiniguse na corona, toka hapa. Usiniguse na corona. Nakuja huyo. Nakuja huyo.
Wewe. Vipi mbona hivi?
Baba Omari kakimbia.
Haya.
Hivi mwanangu kweli kichwa chako kiko sawa sawa kweli?
Sasa baba, kamba zilikuwa zimemfunga mkono na miguuni zinamkaza. Bwana, sasa mimi nimemwonea huruma.
Yaani sisi tunakwambia kabisa kaa na Omari hapa. Sisi tunakwenda kuchukua usafiri tumchukue hapa tukamtibie. Wewe leo unakwenda kumfungua. Sasa ndio unamtibia. Ndio kishapona. Hivi kweli kichwa chako kwamba tutakivunja kwa hicho tupa somo ndani kwa tutakuta hata kipande cha ubongo japo kidogo. Aizie pungu tutakuta pengine hizi sisimizi, nge sio mgano kwa chungu mzima huko. Ulichokifanya mwanangu umeharibu kabisa kila kitu.
Sasa amekimbilia wapi?
Sisi tunazungumza mchana kutwa kwa ajili ya kumtafuta mtu mmoja tu. Wewe unakwenda unamwachia bure bure. No.
Amekimbilia wapi? Amekimbilia huku.
Twende. Twende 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 huko. Utaomba kijinga. Twende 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 twende.
Mimi nilisema nyanya umechukua matenga mangapi?
Jana nilichukua tenga moja, ile moja nimegawana na Mabaraka nusu kwa nusu.
Ah, okay, umegawana na Mama Baraka eh?
Ehe.
Yaani umechukua nusu na sisi tumechukua nusu eh?
Ehe.
Sawa. Na hivi vitunguu navyo ulichukua madebe mangapi?
Debe tatu.
Debe tatu eh? Alafu sasa hivi vitunguu tusiuze kwa mazoea eh? Tuuze kwa sababu vitunguu vishapanda bei, vishapanda bei. Ile bei ya 100 sio 200 tusiuze tena.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa, nakuelewa.
Sasa vitunguu tuanze kuuza shilingi 200, 250. Kwa sababu vitunguu sasa vimepanda bei kweli kweli yani.
Ni kweli mume wangu.
Tumenielewa hapo?
Hapo nimekuelewa.
Njoo! Njoo sio kichaka, njoo! Nikumalize kabisa, njoo! Njoo! Leo ndio siku yako ya mwisho. Njoo! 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 Unanichezea nini? Unanichezea nini? We! We! Kelele! Kelele! Nitakukata pana. Njoo! Njoo Shalo Kisaka, njoo! Njoo Shalo! Njoo Shalo. Sina mashaka na wewe mama. Mama, sina mashaka na wewe. Sina mashaka kabisa. Shalo njoo! Maisha yako yako kwangu Shalo njoo! Njoo Shalo! Shalo njoo, maisha yako yako hapo, njoo nikumalize Shalo. Njoo nikumalize.
Mama Omari.
Be.
Unajua mpaka sasa hivi hali ishakuwa ngumu. Na hatuelewi hata sisi tunafanyaje. Japokuwa watu wanasema maji yakishamwagika hayazoleki. Lakini haya lazima tuyazoe.
Sana.
Iwe isiwe, haya lazima tuyazoe. Tutasusa, tunamsusia nani? Hapa kilichokuwepo ni kugawana tu majukumu. Huyu aende mashariki, huyu atakwenda magharibi, huyu atakwenda kusini, huyu atakwenda kaskazini. Yaani mambo yani iwe hivyo tu, alafu tuhakikishe wazi hapa nini kinazaliwa. Ili mpaka tumtie mkononi huyu mtu.
Yaani tufanye kila njia, lazima huyu mtu apatikane.
Halafu kibaya zaidi sana sana, huyu mtu kaondoka hapa, hatujui wapi alipokwenda.
Acha.
Njema njema.
Ndio mimi.
Umeona mwanao? Omari.
Taratibu.
Omari. Nenda kao. Acha.
Eh,
Nakusikiliza, unasemaje?
Mkuta wangu mimi hapa hakuna kibaya zaidi. Ila
Mimi nitoka kukupenda sana.
Wewe unajua kwamba mimi ni mke wa mtu.
Nalielewa hiyo. Hata Bakhresa atembelee gari moja.
Makubwa.
Ndio maana nikakuita huko.
Sasa umelijua umelipata wapi ujasiri wa kuniita na kuniambia mambo haya?
Tatizo moyo. Moyo wangu umeshindwa kuudhibiti, yani kila ninapopita hapa nikikuangalia yani nimeshindwa kabisa.
Lakini kama ukijua kwamba mapenzi hayajaribiwi hata siku moja. Alafu na mapenzi ni kama majani makavu. Kiyakanyaga tu yanalia.
Kwa hiyo ina maana unaniambia wewe mumeo utamwambia?
Sina maana hiyo.
Ila
Siku zote mapenzi yani si usemeje. Sawa.
Kwa hiyo umenikubalia.
Nimekubalia, lakini naomba iwe siri. Iwe siri kabisa, maana nadhani unamjua yule jamaa. Akianza kuongea shati mapovu yanamtoka mdomoni.
Kwani kabila gani?
Mchaga.
Wachaga kazi yao biashara, tuseme mapenzi. Mapenzi sisi watu wa pwani, ndio sisi tunajua kuendo. Wale kazi yao kila mwaka kupeleka hela huko na kwenye mizimu yao kwenda kuchinja ng'ombe basi. Mapenzi watu wa pwani bwana.
Wewe mjui vizuri yule. Mimi nimekuelewa.
Sawa, mimi nashukuru kwa kusikiliza kauli yangu. Ila mimi nakupenda sana. Sio siri. Nashindwa hata kulala. Kipita pale yani mpaka najikwaa mawe chini pale. Kuangalia nitaanzia wapi. Nadhani leo kidogo nafsi yangu imetulia.
Okay. Haya poa basi, mimi ngoja niwahi ni mwewe jamaa, si unajua?
Basi sawa.
Asije akaanza kuongea ongea na gubu lake.
Sawa, nashukuru.
Haya poa basi.
Naona tena nakatakata kijiti hapo kama unanitongoza wewe vile. Watu wa pwani.
Si ndio hivyo tena
Poa.
Haya baadaye.
Haya. Kupiga simu zangu upokee, nikituma message ya ujibu au kioo chako cha simu kimevunjika ni?
Sina maana hiyo. Wewe unajua mimi kwamba ni mke wa mtu. Kwa mara nyingine simu zako naziona nashindwa kukujibu kwa sababu niko na mume wangu.
Sasa unatoka hata pembeni.
Oh.
Unanijibu au unanipigia simu?
Hivyo unamjua yule Mchaga yule? Yaani akiniona kidogo simu imeita nimetoka ananiuliza nilikuwa naongea na nani?
Mimi sikuelewa. Au sikuelewa unijibu wewe usema mkubali kinafiki, sio kilo safi, si ndio?
Sina maana hiyo. Mimi nimekukubalia ni kweli.
Ila
Tatizo muda tu, bwana ananibana sana. Na mara nyingi tunashinda wote kule gengeni. Na muda mwingine akienda kwenye mizunguko yake ananiacha mimi pale.
sawa. Kwa hiyo lini sasa tutatafutana ili tukutane sasa?
Kwa hapo nivumilie siku mbili hizi tutaonana.
Kwa hiyo lini sasa utanitafuta? Kwa sababu mimi sasa hivi sipigi simu, situmi message. Kwa hiyo kazi nakuachia wewe.
Mimi nikutafute tena wewe.
Ya wewe niambie lini, kwa sababu wewe naona unanizungusha zungusha, mimi sikuelewi kabisa.
Nimekwambia siku mbili hizi hizi. Nivumilie. Kwa hiyo sija siku mbili hizi hizi tutaonana.
Unajua kama mapenzi yanaua yani. Sio ua tu, ua jani.
Sasa kama nao kwa nini unatongoza haki za watu? Eh? Vipi?
Jao, ushakuwa jao.
Wewe unaangalia nyuma kitu gani unachokiangalia?
Mumeo.
Eh?
Mumeo.
Baadaye basi.
Unaniona mimi kama boya eh? Unanichukulia mimi poa, si ndio hivyo? Nisikilize Atupele, mimi pia nayo na moyo. Tunanielewa vizuri. Wewe unachukulia poa, tunachukulia baridi tu. Yaani unasimama na vijana barabarani, unanizalilisha mimi kweli Atupele?
Hebu sikilize mume wangu. Ina maana mimi nitakuwa ni mwanamke wa design gani kusimama na wanaume barabarani? Eh?
Sio unanifanya mimi kama mtoto. Nimekuona kwa macho yangu haya mawili. Umesimama na mwanaume, alafu unazungumza vitu gani vya ajabu ajabu hivi?
Unashindwa kunielewa. Mimi sina mwanaume mwingine mbona? Mimi nakupenda wewe tu mume wangu.
Nisikilize, mimi sio mtoto wa Atupele. Mimi pia nina moyo.
Inaniuma Tupele, inanichoma.
Basi mume wangu yaishe, naomba nisamehe kwa hilo. Yaishe.
Ila kama unachukulia baridi baridi tu. Wewe unaona freshi kunidhalilisha mimi kutembea na vijana hapa mtaani. Si ndio hivyo Tupele?
Sasa punguza sauti mume wangu, sasa hivi usiku. Unataka kumpa faida nani sasa?
Kumbe mtu faida wakati nazungumza ukweli. Nimpe mtu faida wakati nazungumza ukweli Tupele. Hatupele, mbona unapenda kunifanyia hivyo lakini? Mbona unapenda kuninyanyasa jamani? Mbona unapenda kunifanyia vitu vya kisilani? Hatupele, unaninyanyasa. Unaninyanyasa kipenzi changu.
Basi mume wangu. Naomba basi yaishe. Maana unapofikia uwezo unataka kufikia mbali sasa. Sawa? Mimi siwezi kuwa na mwanaume mwingine zaidi yako wewe. Mbona nishakwambia nakupenda mume wangu? Eh? Naomba niamini kwa hilo.
Ina maana mimi wewe sikujui? Sikujui. Ina maana mimi wewe sikuelewi? Ina maana wewe mke wangu mimi sikujui? Wewe unapenda kunifanyia vitu vya kijinga, vitu vya kijinga jamani, jamani. Ah!
Basi mume wangu yaishe. Sawa? Basi mume wangu. Punguza hasira. Sawa mume wangu. Ndio unalia? Usilie basi. Sawa? Mbona mimi nakupenda? Sawa mume wangu.
Inaniuma Tupele. Inaniuma Tupele.
Sasa usilie sasa.
Unasemaje kwa mwanaume? Tupele. Ah!
Basi mume wangu utajaza watu wanaweza kujua kuna tatizo limetokea. Sawa baba.
Pele na moyo Tupele.
Najua.
Najisikia vibaya tu. Ah! Mtoto mzuri. Tupele anasema nini?
Basi mume wangu, wewe ndo mume wangu. Mimi siwezi nikatembea na mwanaume mwingine. Sawa. Umesikia mume wangu? Lala. Nipe chungu kidogo.
Nafikiri unanijua mimi naitwa Shalo wa Kichanga, Shalo wa Kichaga. Sasa ndugu yangu nilichokujia hapa ndugu yangu nilichokufanya uje hapa mimi bwana nimepata habari zako zote na kila kitu ambacho kinaendelea mimi nakifahamu. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sawa, kama unanielewa ndugu yangu, ninachokitaka hicho. Unajua bwana, hapa duniani hakuna vitu ambavyo vinaumiza kama ni vitu viwili tu. Ni vitu ambavyo vinaleta hasama, vinaleta balaa, vinaleta mchafuko, vinaleta vifo. Ni vitu viwili tu. Cha kwanza ni pesa tu na cha pili ni mapenzi tu. Si unanielewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Sasa ndugu yangu sasa mshikaji wangu nikwambie kitu naomba wachane na mke wangu. Hicho ndio ninachokiomba tu. Achana na mke wangu.
Mkeo? Yaani kunita kote tu hapa mzunguka zunguka, sijui pesa, sijui mapenzi, yaani mke wako natembea naye, si ndio?
Hilo jibu pigia mstari, ina maana ufahamu.
Sasa mimi mke wako namjua. Natembea naye vipi mtu nisifahamu? Na hatuja kukutana. Una akili kweli rafiki yangu?
Kwa hiyo unanichukulia mimi sina akili eh?
Mke wako mimi simfahamu, simjui, natembea naye vipi? Mimi nilikuwa nakusikiliza tu mantiki zako umeongea, unakuja kuongea kuhusu mke wako. Mimi mke wako mimi simjui. Na simfahamu kwa kifupi yani. Na hapo simchimbie mikwala. Sawa.
Nisikilize ndugu yangu. Usinifanye kama mimi fala eh. Usinichukulie mimi kama kolo eh. Unanichukulia mimi bwege mtozeni eh. Unanichukulia kama kolo fulani eh. Mimi najielewa, mimi najitambua na ninachokizungumza na akili nacho timamu kabisa yani.
Wewe unanisumu kitu mimi sikifanyi. Kwa nini unisumu kitu mimi sikifanyi? Eh? Mimi hata mke wako mimi simjui. Eh?
Unasema hata mke wangu humjui eh?
Simjui kabisa mke wako. Unanisumu vipi? Unanisumu vipi?
Nisikilize. Kama wewe humjui mke wangu tu, kitachokukuta tu naomba usije ukanishirikisha tu.
Ah, hiyo ni kwala tu bwana. Mimi mke wako mimi namjua, eh?
Mke wako yeye kumjua yeye simjui. Alafu ananiambia mke wako natembea naye vipi? Mke wako mimi namjua vipi?
Mimi nakupiga mikwala eh.
Unanipiga mikwala bwana.
Mimi nakupiga mikwala.
Mikwala yako ina sababu ya msingi. Mimi mke wako simjui natembea naye vipi?
Baridi fuleshi.
Wewe vipi bwana? Wewe mimi mke wako namjua vipi? Lakini mimi nakuchukulia wewe kolo tu.
Ni kolo eh.
Wewe kolo tu.
Baridi nitakuonyesha kama mimi ni kolo au ni kolokoloni au ni kolokolo. Baridi tu. Wewe maziala na mke wa mtu eh. Hola muona mtu ameumbika na minyamanyama tu, we tamaa inakushika tu, kuona tu denda unakutoka toka tu. Nitakuonyesha tu, nitakuonyesha tu. Chukulia baridi.
Wacha. Wai. Gangira mango, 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 mama gangira mango, gangira mango, gangira mango, gangira mango, yaduma gangira mango, gangira mango.
Mwenye mkuu,
Wacha mbona.
habari yako mkuu?
Habari nzuri, habari ya leo.
Aise, mimi namshukuru Mungu. Bwana ndugu yangu, mimi nimekuja hapa na kitu kimoja tu. Yaani ndugu yangu mwenye mkuu, yaani hapa mtaani kuna kijana mmoja anajifanya yeye ni kidume mbegu kweli kweli, kidume mbegu kweli kweli. Sasa nikasema huyu mtoto anajiamini nini? Yaani huyo mtoto anatembea na mke wangu mimi, anachukua mali yangu mimi, mimi nagharamia, yeye anachukua mke wangu. Sasa nikasema huyu mtoto asinichukulie mimi kama mimi ni kolo. Nimekuja kwako mwenye mkuu, huyu mtoto nachokitaka nimpoteze kabisa.
Wacha fanya. Kwanza nikupe pole kwa yale yote ambayo yanakukuta mwanadamu. Unaelewa vizuri. Na kwa nini umeamua wewe kutaka kufanya jambo kama hilo? Uone kama ni dhambi kumuua binadamu mwenzako.
Nisikilize mwenye mkuu, kama unaona hivyo ni dhambi, mbona yeye mwenyewe anaona ni dhambi kunichukulia mimi mke wangu? Yeye haoni kama ni dhambi hiyo? Anakiuka. Mimi nachotaka tu tumteketeze tu basi, nimfundishe adabu yule mtoto.
La kwanza, naomba upunguze ukali. Naomba ukae chini vizuri. Wacha. Hai, kwanza nikupe pole. Sawa. Kwa mwanamume mwenzako kumchukua mjane wako. Wacha. Haya, sasa nasema jambo moja tu mwanangu, nikwambie. Wewe unataka kumfanya nini huyo mwenzako?
Mimi ninachokiona hapo bwache, ninachokifikiria hapo ndugu yangu, huyu mtoto tumuue au tumtie tu uchizi, lakini tumuue ndo vizuri. Yaani akipotea katika macho yangu ndo nitakuwa na amani.
Kwa nini unafikiria hatua ya kufanya dhambi kubwa ya kutaka kuua mwanadamu mwenzako au kumfanya akili yake iende tofauti na wewe?
Sasa bwache, kama mwenyewe angekuwa anafikiria, kwa nini angetembea na mimi na mke wangu? Kwa nini ajui kama hiyo ni dhambi kutembea na mke wa mtu?
Sasa kama anajua kulia, wenzetu tunajua kushoto. Lazima nimpoteze tu huyu mtoto. Asilete ujinga, ananichukuliaje kwa mfano? Chukulia mimi mkono eh.
Haya, naomba nisubiri hapa, sawa? Haya. Wacha. Haya. More more. Ukiangalia katika macho yako unaona nini?
Hili si taulo hili. Hili ni taulo hili.
Hilo ni taulo. Kabisa kabisa, unaona hilo ni taulo. Hilo.
Ni taulo hili.
Hilo ni taulo kweli kama unavyofikiria na mawazo yako yalivyo. Sawa. Ili tusime kidomodomo cha huyo mwanadamu anayependa kutembea na wanawake wa watu. Sawa. Ninachotaka nikwambie jambo moja. Sawa. Hili taulo. Sawa. Nenda kalitupe kwenye jalala. Sawa. Kishalitupa basi majibu utayapata. Unaelewa usuli? Umenielewa usuli?
Nimekuelewa hapo, nimekuelewa.
Alafu mambo mengine yote mimi ndio nitakayoyafanya. Sawa? Umenielewa?
Sawa, haina shida hapo. Basi sawa.
Haya.
Bangira mbango, aye, bangira mbango, bangira mbango, aye, bangira mbango, mama bangira mbango, ah, bangira mbango, eh, bangira mbango, bangira mbango, yaluma bangira mbango,
Omar, mimi nimekuita hapa na kukuita kwangu nahitaji ukweli wako.
Kweli.
Kuna jamaa mmoja amekuja hapa na lengo lake la kuja hapa, kuna mtu ambaye anamuhisi anatembea na mke wake. Sasa na mimi bila ya kufanya jambo lolote nikaanza kumtizamia kwanza. Nilipoangalia katika chirolo changu nimekuona wewe.
Mimi?
Nimekuona wewe Omari ndiyo ambaye unahusika kwamba wewe ndio unatembea na mke wa mtu.
Sio kweli. Sio kweli kabisa. Mbona mimi sijatembea na mke wa mtu yoyote? Eh?
Omari, mimi nadhani unajua ufanisi wangu wa kazi. Sawa. Mimi labda nikwambie jambo moja tu mwali. Wewe nadhani unajua uwezo wangu wa ufanyaji wa kazi.
Kweli.
Kwa sababu mambo yako wewe yote huwa mimi ndo nakutengenezea hapa, unakwenda huko nyumbani kwenu, unaenda kufanya yale ambayo unayofanya. Kweli si kweli?
Hiyo sadaka kabisa.
Si unajua ufanisi wangu wa kazi ninavyofanya.
Nafahamu.
Sasa huyu bwana amekuja hapa na nilipotazama kwamba wewe unahusika. Sasa unaponiongopera inakuwa kwamba huna uhakika na kazi yangu. Hebu naomba unieleze ukweli kabisa, usinifiche. Maana huyu jamaa alivyokuja na mambo haya mawili, huyo mtu anataka afe ama ikiwezekana ampeperuse kabisa akili yake.
Wala mimi kweli, wala mimi sijafanya. Kusema ukweli, mimi Muislamu Mimi sijafanya kitendo kama hiki. Huyu mimi ananisingizia. Ukweli ni huo, mimi sijatembea naye. Yaani ukweli ni huo. Yaani msimamo wangu utabaki ni huo, ukweli mimi sijatembea naye. Huyo labda na majungu yake tu binafsi. Mimi hapana. Hapana, kwa mke wa mtu mimi hapana.
Sawa, ila mimi nataka nikupe nafasi ya mwisho ya kwenda nyumbani kwako ukashauriane na halmashauri ya kichwa chako, utafakari kwa kina kama unahusika ama hauhusiki, na kama ni kweli unatembea na mke wa mtu, basi mimi nakuomba uachane nalo hilo jambo. Mke wa mtu ni sumu. Ingawaji vijana wa kileo mnasema kwamba kama ni mke wa mtu ni sumu, basi mimi ni maziwa. Sasa mimi sitaki tufike mbali. Nadhani unajua ufanyaji wangu wa kazi, familia yako inajua
Kweli.
uwezo wangu wa ufanyaji wa kazi. Sasa sitaki hili swala tuje tukalaumiana, umeelewa?
Mimi nimekuelewa, lakini mimi msimamo wangu upo hapo hapo. Bwana, mimi sijatembea naye kabisa mke wake.
Basi sawa.
Kweli. Sawa bwana.
Haya,
Sawa.
mwanadamu, yaani mwanadamu anafanya hayo.
Habari bwana.
Habari nzuri, habari ya huko utokako.
Ah, salama.
Naam, karibu.
Ah, nifika nyumbani mama ananiambia ulikuwa nipiga simu unaniita.
Ni kweli, ni kweli nimekuita, na kubwa hasa nililokuitia ni lile lile swala letu.
Sawa sawa.
Sawa, leo ndio siku ambayo natakiwa nifanye kazi rasmi. Nikasema kwamba siwezi nikafanya kazi yoyote bila kumwita mlengwa. Sawa,
Sawa.
nataka nikuulize kwa mara ya mwisho, ni kweli Omar umeshiriki kutembea au umetembea na mke wa mtu? Na kama hujatembea naye, uko tayari mimi nifanye kazi yangu? Nataka jibu hili moja.
Kwa siku ile nilipotoka hapa mimi silikwambia mimi jambo sifanyi, sijawahi kufanya. Silikwambia hivyo?
Ndiyo umeniambia
Mimi jambo sijawahi kufanya. Na hata mwanamke mwenyewe mimi simjui.
hujatembea naye na wala umjui, kwa hiyo uko tayari mimi nifanye kazi yangu.
Na simjui. Sawa. Sawa.
Omar, tusije tukalaumiana. Kaa ukijua kwamba mimi hapa nipo kazini. Sawa?
Sawa.
Umekiona kile ni nini?
Kile ni kisu.
Kile ni kisu, eh? Na ile nyingine ni ilizi.
Kweli.
Kweli si kweli?
Kweli.
Na lile lingine ni nini?
Ni yai.
Ni yai ambalo limefanywa nini?
Limeandikwa andikwa pale.
Limeandikwa andikwa. Hujui maandishi yaliyoandikwa pale, si ndio?
Kweli sana. Kweli.
Sasa mimi leo ndo naenda kulipua bomu. Kwa hiyo kitakachotokea chochote usije ukanilaumu. Umeelewa?
Sawa.
Kwa sababu mimi katika kazi zangu huwaga sikopesi.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya, niache nikafanya kazi yangu. Hata nasemaje?
Kweli bwana, mimi nimefanya, lakini kufanya kwangu mimi nimemtongoza tu. Sijawahi kutembea naye hata mara moja. Tuna mahusiano ya kimapenzi lakini mimi sijafanya tendo la ndoa hata mara moja. Bado.
Una uhakika na hicho unachokizungumza?
Naona. Kweli, kweli na uhakika kabisa.
Lakini kwamba upo naye katika mahusiano
Kwenye mahusiano mimi sikatai. Kweli tupo kwenye mahusiano lakini sijawahi kulala naye kufanya tendo la ndoa hata mara hii, hata mara moja. Lakini kweli nimekiri.
kweli.
Kweli.
Sasa mimi nataka swala moja tushirikiane mimi na wewe, sawa?
Sawa.
Ili mradi tumalize hii kazi kwa haraka sana. Tumeelewana uzuri?
Sawa.
Haya, sogea kwa mbele. Unachotakiwa kufanya, sawa? Nafanya kitu ambacho tutende kichwa. Sawa, shida ya shida. Nalenga
Sawa. Nimekuelewa.
Unaelewa? Unaelewa?
Sawa, mimi nimekuelewa, mimi nitafanya.
Sawa.
Sawa.
Fanya kama nilivyokuambia.
Sawa.
Haya. Haya.
Kwambia Shalo wa Kichaga, okoka, twende kanisani. Mbona kwa mbishe? Eh? Twende kwa Bwana, Bwana anaokoa. Haleluya. Twende kwa Bwana. Bwana ndo kila kitu. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Unakaa tu. Twende. Hai. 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 Kwa jina la Bwana Yesu Kristo abudiwe milele kwa milele. Jina lake itabaki kuwa milele kwa milele, karine kwa karine. Naomba ndizi. Naomba ndizi. Shalo. Shalo Kichaga, naomba ndizi. Nichukue. Wanakuja. Siogopi. Hata ukileta wanajeshi stoki. Wataniua hapa. Waite wanajeshi. Waite wanajeshi wako, sitatoka. Sitoki. Mimi naogopa. Siogopi. Siogopi nakwambia. Nabeba. Nabeba. Naondoka.
Ya makofi. Talipa, nengeneka tutalipa.
Siogopi. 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 Nakutania wewe.
Unaona raha sasa ulivyomfanya mwenzio vile, si ndio?
Hivi mwanamke una matatizo gani? Una matatizo gani labda? Mimi nimefanya nini? Nilichokifanya hasa mimi kwake yule ni kitu gani? Mimi sijafanya chochote, sijafanya chochote. Na wala sielewi chochote kuhusiana na yule kiumbe, sifahamu chochote, sifahamu chochote. Tunachonilaumu mimi ni kitu gani? Ni kitu gani?
Sio na kulaumu mume wangu. Mimi ninavyokujua wewe kuna kitu umemfanyia Omari. Sio unapomdhalilisha mwanamume mwenzio vile kweli?
Nimemdhalilisha. Nimemdhalilisha mimi, nimejidhalilisha wewe mwenyewe. Nisikilize nikwambie. Kama kuhusiana unafikiri wewe akili yako labda mimi nimemtendea yule, mimi sijamtendea chochote, sijamtendea chochote kile. Sio unanielewa vizuri eh? Sijui unanipata vizuri, sijui unanielewa kwa makini, sijui.
Hapo kwa burudani, si ndio? Jaribu kuwa na utu basi hata kidogo. Mimi nishakwambia msitembee na Omari. Bado tu ucheki mtoto watu ulivyomfanya vile.
Unajua, nisikilize mke wangu, unajua unapenda kulopoka vitu ambavyo hata wengine huvijui eh. Mimi Omari nimemfanya nini? Hicho ambacho kinaendelea kwa Omari mimi sijui chochote, sijui chochote na wala sijawahi kufanya chochote kuhusu Omari. Kwa sababu Omari nilishamuita nikamwambia akakataa kata kata. Na wewe pia nilishakuuliza mke wangu kanikatalia kata kata. Sasa mimi unanilaumu kitu gani hapo? Kwa nini sielewi chochote kuhusu huyu kijana jamani?
Yaani hapo inaonekana kabisa mume wangu umefanya. Yaani umefanya, haiwezekani mimi umeniuliza nimekukatalia, Omari kakataa. Hapo tena ndani ya siku mbili mtoto watu yuko vile kweli?
Sasa kama amekataa na hajafanya hicho kitu, kwa nini limpate jambo? Kwa hiyo unanifanya mimi kama kolo fulani eh. Unanichukulia kama mimi poa poa eh. Unanichukulia baridi kwa baridi eh. Nisikilize bwana. Unajua yule ni mtoto, yule ni mtoto. Unanielewa vizuri eh?
Magalena.
Sijafanya chochote mimi, tena usinisumbue, nisije kupata kama kofi mimi.
Nani Magalena? Bwana Yesu Kristo.
Chukulia poa mimi.
Kwa milele aabudiwe.
Chukulia baridi eh.
Mama,
Wewe kama hujafanya magenge mangapi anayaacha? Kila siku anakuja genge hili, wewe na watu wanakufikiria je?
mnakusubiri. Kwa vile
Anakuja kucheza kwenye genge langu, labda amelipenda genge langu je.
wataniua hapa hapa. Unanitisha?
Ananipa burudani.
Njoo
Anapenda genge langu. Kama ndio kuna magenge mengi, kuna magenge mengi, lakini analipenda genge langu labda kwa ajili ya kunipa burudani, kwa ajili ya kunipa burudani.
Yesu Kristo aabudiwe milele kwa milele.
Hapa kuna kitu. Wewe unakataa bure, kuna kitu hapa.
Upo tayari kumpa Bwana mali zako zote?
Nisikilize nikwambie, yeye alijifanya mtu mashuhuri.
Utukufu wa Mungu utauona mbinguni.
Sasa sisi wengine tumemshughulisha.
Sema haleluya. Sema haleluya Shalo.
Hapo sasa ushanipa jibu. Hapo ushajua tena.
Sijakupa jibu. Mimi nimekuuliza tu, nimekwambia yeye si mtu mashuhuri. Watu tumemshughulisha. Mtu mashuhuri kashughulishwa.
Mama Omari, mama yangu, pamoja na mzee wangu mzee Majengo, ndugu zangu hapa, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kiukweli Omari
No.
alifanya makosa makubwa sana.
Na huyu bwana alidhamiria vitu vibaya sana, na alinipa vitu viwili, kimojawapo lazima nikifanye, nipoteze uhai wake ama nipeperuse kabisa akili yake. Kila nikikiangalia chilolo changu namuona Omari huyu hapa. Kila nikikiangalia chilolo changu namuona Omari huyu hapa. Nilichokifanya ni kutumia ubinadamu wa kumwita ndugu yangu Omari, njoo. Wewe unatembea na mke wa mtu, kweli si kweli? Bwana Omari mara ya kwanza alinikatalia kata kata. Nikasema hapana, njoo tena. Kaja kanikatalia. Lakini nikamwambia, muone hivi vitu nilivyoviandaa hapa, nataka nitengeneze skadi moja kubwa sana, ila usije ukanilaumu. Omari akakiri kwamba ni kweli ana mahusiano na huyo mwanamke. Tulichokifanya sisi ni kupanga mpango wa kumrubuni yule bwana, sawa, ili aamini katika akili yake kwamba huyu ni CHIZI, huyu ni kichaa. Lakini huyu hakuwa kichaa wala CHIZI, bali ule ni mpango ambao tuliupanga ili kumpotosha Maboya yule bwana aamini kwamba aliyekuwa anatembea na mke wake kashakuwa CHIZI. Sasa mimi niseme kwamba hii Omari ulifanya makosa makubwa sana. Siku nyingine usije ukarejea. Omari, mimi nadhani nitakuwa nimeeleweka kwa hicho ambacho nilichowasimulia.
Be. Omari mwanangu, ona nilivyokonda. Mimi usiku nilikuwa sili, mchana sili, usiku silali kwa ajili yako wewe kutokuonekana hapa nyumbani. Sasa wewe kila siku unasikia mwanamke wa mtu ni sumu. Ilikuwaje wewe ukapambane kwa mwanamke wa mtu? Wewe unajua ametoa shilingi ngapi kule? Unajua ametoa ng'ombe ngapi kwao? Unajua yule mwanamke wametakana vipi na wameanzana wapi? Wewe unatoka huko haraka haraka tu unakimbilia mke wa mtu. Ingelikuwa huyu sio rafiki yako, mpaka leo hii ungekuwa wapi? Majengo, angekuwa wapi huyu mtoto?
Naam.
Kwa hicho alichokisema kwamba alisema alimpa mambo haya mawili, kuchinja na kuwa CHIZI. Je, huyu asingekuwa mwema kwako ungekuwa wapi? Nasema ukome kwa wanawake wa watu. Kuanzia leo mke wa mtu ni sumu. Mnajidai mimi nina maziwa. Haya, mbona ukunywa maziwa ili upone? Sasa nakwambia kuanzia leo utulie hapa nyumbani, nifanye kila njia upate mke wako mwenyewe na ukome katika wanawake za watu.
Mama Mali, unazungumza kwa sahihi. Omari, umesikia mamako alivyozungumza? Sikia. Wewe bwana, yani hata sijui nisemeje, sijui yani mpaka unielewe. Unajua sasa tunapata wazimu hapa. Tunazurura kukutafuta mtu mmoja wewe. Watu hatuli, hatulali. Yaani ilikopo hapa balaa moja kwa moja. Kumbe wewe unafanya vitu unavyovijua. Mshukuru sana Bwana Mwinyi. Dr. Mwinyi kitu alichokifanya mimi namshukuru sana. Lakini kama ukijua binadamu yule, ipo siku utafikia hatua atakuja atachoka yule. Kwa ajili ya kutetea upuuzi wako kwa unaofanya. Alafu ukizingatia mtoto wenyewe mmoja tu kama mzizi wa roho. Kwa baba yako na mama yako. Leo ndio uje kufa inakuwa kuwaje? Sisi mimi hata ukisema wewe ukaongea tu basi kwangu sio tatizo. Lakini je, huyu mama yako utampa wakati gani? Mama anakuwaga mmoja tu abadilishwi. Mtoto yeye ndio mmoja kama mzizi wa roho. Wama alikuwa kufanya vitu vya ajabu, vitu visivyokuwa na maana na yoyote. Huyu ujue baraka yake anampeleka vibaya huyu. Ndio utakuta wengine wanazini na paka, wengine wanazini na mbwa, wengine sio wanazini na ng'ombe, wengine sio na nguchiro, ili mradi tu. Sasa huyo zina yake inampeleka kwa wake za watu. Wewe bwana we.
Utakuja kutuletea matatizo hapa tusiyoyalalia, tusiyoyategemea. Mtu hapo ulipo afya yako yanzi, damu iko kichwani, umepigwa jini mchezo, biashara imekwisha. Kuna nini ndani yake? Uwe makini bwana. Lakini kaa ukijua isifikie hatua leo umefanyiwa hivyo ukajua kabisa na kesho na kesho kutwa nikifanya Mwinyi yupo. Huyu binadamu. Kuna uhai na kuna mauti, kuna leo na kesho, kuna kukaa na kusafiri. Itafikia siku atachoka huyu. Huyu itafikia siku atachoka na vitendo vyako. Ngoja kwanza leo nimuonyeshe kidogo akili imkae sawa. Basi ile kidogo mbwe hapo ulipo kwa nyanzi damu kwa kichwani. Haya ndio umetoka kwa roho kabisa. Mtoto mmoja tu kama mzizi wa roho kwa babako na mama yako. Wewe bwana, watu wenyewe tupo wachache alafu tuje kupungua. Kisa wake za watu. Wewe bwana, hilo balaa unalitafuta la mapema hilo. Wewe hapo ulipo hata deni dukani huna. Leo unakwenda kuvamia vitu kama hivyo. Mtihani huo. Huyu binadamu huyu atachoka huyu. Akichoka huyu bwana kapada huyo kweli huyu. Hawezi kuacha hela hivi hivi. Huyo sio mpuuzi huyu, akuja kutangaza dini akaja kutafuta hela huyu. Utakuja kupigwa wewe jini ashki, utapita kukata viuno mtaa mzima hapa utakuja kutafutana hapa. Utapata umaarufu haraka haraka. Kwa nani? Kwa mkata viuno. Hilo balaa. Tafadhali nakuomba tuliza kichwa. Msikize mamako. Mimi hata usiposikiza sawa, kwa sababu utachukua yule mtu baki tu ana faida gani kwangu? Sawa, lakini msikize mamako. Mama abadilishwe. Mama siku zote kwa mmoja tu. Msikize mamako. Sisi tumehangaika usiku na mchana, asubuhi na jioni. Kiatu cha mwenyewe unakiona kama kina kilo 50. Kwa hiyo kutafuta mtu mmoja wewe. Kumbe sisi tuko lela hitoba, mmekwenda mmepanga mipango mingine. Sisi tuna yaani sasa sisi ndio tulikuwa wenda azimu. Siongei mengi. Japokuwa Mswahili ukiambia bwana mimi nimeongea machache tu kesho masaa 3 mpaka masaa 6, lakini siongei mengi juu ya hayo. Hiari unayo mwenyewe. Umetusikiliza wazee wako, tusikilize. Hukutusikiliza, chukua maamuzi yako mwenyewe, lakini kaa ukijua hasara inakwenda kwa nani.
Sawa, mimi nichukue fursa hii, mama, baba hapo na rafiki yangu Mwinyi, sitorudia tena haya yote yaliyotokea. Mimi mwanenu, binadamu tumeumbwa kukosea, lakini pale unapokosea lazima uombe msamaha. Kwa hiyo mimi wazazi wangu naombeni msamaha, sitorudia tena. Na rafiki yangu Mwinyi utosikia tena habari kama hii.
Kusema sio tatizo, tatizo kutenda. Sisi yetu macho tutakuangalia, je, kweli umejirekebisha? Mama Mali, unajua kuna dhambi nyingine unazichuma wala sio mahala pake wewe kuwa na dhambi hizo, kwa sababu roho mbaya tu ndio kitu kinachokusumbua. Naam.
Mzee Majengo.
Naam.
Roho mbaya hiyo mimi niipate wapi kwako? Mambo mengi umenisaidia. Leo hii mimi roho mbaya nitaitafutia wapi upande wako wewe? Kwanza mimi nakushukuru. Hapa nilipo sina hata 100, naitafuta 10,000 tu angalau nimpeleke mwanangu kwa mtaalamu siipate. Leo hii tena kwako wewe nitafanya roho mbaya gani?
Maana wewe hujanielewa bila shaka. Mama Omari mtu mzima wewe, na maana bado tu hujanielewa. Papai likishawiva halivundikwi. Madhumuni yako nini utakalioze?
Umeanza sasa ngoja.
Ah, unaona sasa.
Yaani kuzunguka kote huko kumbe ndiko uliko eh.
Mama Omari, sikiliza, wewe mtu mzima kama mimi. Fanya mambo ya mambo basi, mambo yaingie mamboni. Tufanye chini chini na juu juu tu bora kisigino, mbona mambo yanakuwa mazuri tu. Wala hakuna chochote kitakachoharibika ndani yake. Nini zaidi?
Haya, nimekuelewa.
Haya, uelewa wako kwangu.
Sasa subiri saa moja moja njoo. Mimi wewe nakushukuru. Kazi kubwa umeifanya. Ulikuwa unahangaika na mimi usiku na mchana. Leo nikusahau wapi? Lazima nilipe fadhila kwako.
Mambo ya kisalamu hayo. Utapata leo sana shaka, ngoja ngoma iko leta nitakupa uchezee. Naam, temea huko.
Na wewe naye.
Wewe huko kuna watu.
Haya, nimekuelewa.
Kuelewa sio tatizo, tatizo matekelezo. Unaweza kanielewa lakini matokeo yake ukachukua kati ya kampuni.
Bwana wewe umezidi ngonjera zako mzee Majengo. Yaani unazunguka.
Kwa muda huo nadhani utakuwa ni muda mzuri. Utakuja.
Haya, mimi nipo nakusubiri.
Usijali.
Haya, poa.